Angalia mapasta wachawi, bishop ya wachawi Dorcas, Pastor Dorcas on her knee praying during a church service in Nairobi. Hao ndio mapasta ambao wanakula damu ya watu. Pastor Mackenzie ndio hawa group yao. Ndio hawa group yao. Wanawachilia mtu ambao wanaua mtu, wanafunga mtu ambayo hawana evidence nayo. Hii ndio serikali ya wachawi, serikali ya mapasta. Ndio hii serikali ya mapasta. Si William Ruto, serikali ya mapasta. Yeah, hii ni serikali ya mapasta. Mapasta ndio hii hawa, mabilionea. Wale wanafanya miracle. Wale ambao wako na holy water ya kutibu majini, ya kutibu shida, ya kuleta pesa. Hao ndio through online unapata pesa hapo hapo kwa doo. Hii ni serikali ya mapasta. Serikali ya Ruto ni serikali ya mapasta. Dorcas ni pasta. Rachel ni pasta. William Ruto ni bishop. Gachagua ni bishop. Hao wote ni mapasta. Ha. Ni serikali ya mapasta. So hakuna kitu na blame. Mackenzie amefanya kosa. Hakuna Mackenzie kosa amefanya. Mackenzie ana deal na hao watu. Mackenzie ni mfanyakazi. Mackenzie ni kama caretaker, kama watchman, kama gardener. Mackenzie hana chochote pale. Pale wabonyenye ndio hii hawa wanaomba hapa. Wanaomba ukweli sijulikane. Mungu tusaidie ukweli sijulikane. Wanaomba Yesu tusaidie ukweli sijulikane. Ukweli sijulikane. No, bwana yangu ni vice president. Ukweli sijulikane. Ukweli ikijulikana itakuwa mbaya. Ukweli sijulikana. Unajua Ruto ni president na tulipata hii kitu na njia mbaya. Tulipata hii kitu na njia ya kumwaga madamu. Tulipata hii kitu kutumia mapasta hawa ma fake fake. Tulipata hii kitu na miracle. So naomba hapa Mwenyezi Mungu saidie bwana yangu asiwache kazi. Bwana yangu.